Mabibi na mabwana, habarini za wakati huu. Karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyohusu uendelezaji wa biashara. Na leo ninawaletea faida 8 kati ya nyingi za kuandaa rejista ya mauzo ya kila siku katika biashara yako. Ninafahamu kiu yako ya kutaka kupata faida, kufanya biashara ambayo inakuletea faida. Na ninafahamu namna ambavyo watu wengi wanahangaika, nifanyeje niweze kuona faida yangu kwa urahisi. Hivyo leo ninawaletea hizi faida 8 za kuandaa rejista ya mauzo ya kila siku. Lakini hebu tujue kwanza nini maana ya rejista ya mauzo ya kila siku. Ndugu zangu, rejista ya mauzo ya kila siku ni hati na wengine wanaita kitabu ambacho kinatumika kurekodi mauzo yote yanayofanyika kila siku katika biashara yako. Na rejista hii inaonyesha bidhaa zilizouzwa, kiasi chenyewe cha mauzo, mauzo ya fedha taslimu ni kiasi gani, na kama umekopesha basi umekopesha kiasi gani. Yote hayo yanaonekana kwenye ile rejista ya mauzo ya kila siku. Basi nikukaribishe sana sana ili tuweze kujifunza pamoja. Tuanze na faida ya kwanza. Faida ya kwanza ni urahisi wa kufuatilia mapato. Hii rejista ya kila siku ya mauzo inasaidia sana kukuwezesha wewe kufuatilia kiasi cha mauzo ambayo yanapatikana kila siku. Na kwa namna hii inakuwezesha kutambua mwenendo wa biashara yako. Na kupitia kitabu hiki cha mauzo ya kila siku utatambua mauzo taslimu ni kiasi gani, mauzo ya mkopo ni kiasi gani. Kwa sababu tunafahamu wote kwamba si rahisi kuuza fedha taslimu, kuuza keshi kila wakati. Upo wakati ambao watu wanauza kwa mkopo na kupata fedha hizo au kulipwa fedha hizo baadaye. Kwa hiyo hayo yote unayaona katika kile kitabu cha mauzo cha kila siku. Na faida ya pili ni usimamizi wa fedha. Usimamizi wa fedha. Hii rejista ya kila siku ya mauzo inakupa taarifa ya mauzo ya kila siku. Leo umeuza kiasi gani. Kwa hiyo kwa kupata taarifa hii ya makusanyo ya kila siku, taarifa ya mikopo ya kila siku, inakusaidia wewe kupanga na kusimamia matumizi yako kwa ufanisi. Kwa sababu kama hujui unapata kiasi gani, unaweza ukajikuta unatumia fedha nyingi kuliko uwezo wako wa kutafuta hizo fedha. Sasa ukiwa unatumia fedha nyingi kuliko uwezo wa kutafuta fedha, manake ni hasara moja kwa moja. Kwa hiyo kitabu cha kila siku cha mauzo kinakuwezesha wewe kusimamia vizuri fedha zako, kusimamia mapato, kusimamia matumizi kwa ufanisi ambao mwisho wa siku utakuletea faida. Hiyo ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu, ndugu zangu, ni kupunguza udanganyifu. Kupunguza udanganyifu. Utakubaliana na mimi kwamba si nyakati zote unakaa kwenye biashara wewe peke yako. Au wakati mwingine tuna biashara kubwa ambazo tunaajiri watu ambao wanatusaidia kufanya hizi kazi. Kwa hiyo tusipoweka utaratibu, udanganyifu katika mauzo utakuwa mkubwa sana. Unapokuwa na rejista ya kila siku ya mauzo ambayo yule mfanyakazi anajua kabisa anawajibika kujaza ile rejista ya mauzo ya kila siku na kukabidhi taarifa ya mauzo ya kila siku kwa kiongozi wake, inaondoa udanganyifu kwa sababu anajua ipo siku mimi nikiiba nitajulikana. Kwa namna hiyo manake unakuwa na mauzo ya uhakika, kwa hiyo utapata faida ya uhakika at the end of the day. Kwa hiyo inapunguza udanganyifu hasa kwa pale mahali ambapo tunaweka wasaidizi katika biashara zetu. Na wewe unapoamua labda kufanya ukaguzi kidogo, utafanyaje ukaguzi kama hakuna mahali panaandikwa? Nirejee sentensi yangu ya kila siku ambayo mara kwa mara nasema mali bila daftari inapotea bila habari. Utaangalia wapi? Una audit namna gani? Au kuchunguza tuseme, unachunguza namna gani ili ujue kwamba umepata faida au hasara, au je, mfanyakazi wako anafanya vizuri au hafanyi vizuri. Lakini unapokuwa na ile register ya kila siku, unapo mahali pa kuanzia kufanya kuangalia vizuri namna gani unapata faida ama hasara. Kwa hiyo hilo na lenyewe ni faida kubwa sana, kupunguza udanganyifu katika biashara yako. La nne ni kurahisisha uandaji wa taarifa, uandaji wa ripoti. Yaani tunajua tunatamani tujue ripoti ya mwezi, mimi mwezi nimepata faida kiasi gani, ripoti ya labda robo mwaka au nusu mwaka au mwaka mzima. Sasa input ya kuandalia hizo taarifa, input ya kuandalia hizo ripoti za vipindi mbalimbali lazima zitokane na mauzo ya kila siku. Kwa hiyo usipoweka Kumbukumbu ya mauzo ya kila siku, usipoweka register ya mauzo ya kila siku, hutaweza kuandaa taarifa sahihi ya kipindi fulani ambacho unakihitaji. Kwa hiyo ni faida nyingine kubwa sana ya kukuwezesha wewe kuandaa taarifa ya biashara yako kwa ujumla wake kwa vipindi mbalimbali vile utakavyopanga wewe kufanya hivyo. Lakini faida ya tano ni ufuatiliaji wa store yako. Naposema ufuatiliaji wa store, maana yake ufuatiliaji wa bidhaa. Bidhaa zinaletwa, zinatumika, zinakwisha, zinatakiwa kwenda kuleta zingine. Sasa wakati mwingine kama huna register ya mauzo ya kila siku, unaweza kila siku kulazimika kuingia store kuangalia zimebaki ngapi. Kila siku unaanza kufanya unahesabu zimebaki ngapi. Lakini kama unayo taarifa ya mauzo ya kila siku, unajua kabisa nimeuza sukari yangu imekwisha kwa kiasi fulani. Labda unga wa ngano umeuzwa kwa kiasi fulani na mimi nilileta kiasi fulani. Kwa hiyo kwa namna hiyo inakuwa rahisi wewe kufahamu ni lini ulete bidhaa gani au bidhaa gani inakwenda kwa uharaka zaidi kuliko bidhaa nyingine. Kwa hiyo hii nayo ni faida ya kufuatilia store vizuri na kufanya kila wakati wewe unahudumia wateja wako vizuri. Ambayo hii inatuleta kwenye faida ya sita sasa, ile ya kuboresha huduma kwa wateja wako. Wateja wetu kila wakati wanapenda kupata huduma sahihi, huduma wanasema iliyotukuka. Na huduma iliyotukuka ni pamoja na kuhakikisha kila wakati bidhaa ipo dukani. Mtu anapokuja kwenye biashara yako halafu anaangalia bidhaa hakuna, anaenda duka la pili, akienda hapo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ujue hatarudi tena kwako. Tayari umeshapoteza ile loyalty ambayo anayo kwako yule mteja. Lakini kama una utaratibu wa kujua register yangu ya kila siku inaniambia hivi, maanake matumizi ya kila siku ya bidhaa fulani ni ya aina hii, ni lete mara ngapi bidhaa hii kwa sababu inatumika kwa ufanisi namna gani. Hiyo kwa namna hiyo utaweza kusaidia sana au kuboresha sana huduma kwa wateja wako. Kila mteja atakuwa anafurahia kuja kwako kwa sababu kila anachokitaka kila wakati kipo. Kumbe wewe umeweza kutrack mahitaji yao kupitia ile register ambayo inaonyesha mauzo ya kila siku. Mimi naiona hii ni faida kubwa sana, na mimi hata wewe utaiona hivyo hivyo. Lakini faida nyingine ambayo ni faida ya saba ni kukuwezesha wewe kuweka mipango ya biashara. Unajua ukifanya biashara tu kumefumba macho, unaweza usijue unaelekea wapi. Wanasema kama hujui unakoelekea njia yote unapita tu. Lakini unapokuwa na mipango ya biashara, unajua unaenda namna gani. Sasa hiyo mipango mwanzoni pengine ulipanga kwa kukisia, ukapanga budget, ukapanga mipango yako fulani kwa kukisia. Lakini sasa unapokuwa na mauzo ya kila siku ya biashara yako, unapopanga sasa biashara zinazo, yani kwa wakati mwingine unaofuata zaidi, unapanga ukiwa na uhakika kwa sababu tayari ile trend ya biashara yako umekwisha ijua. Kwa hiyo faida nyingine ya kuweka kitabu cha mauzo cha kila siku ni kukuwezesha wewe kupanga sasa future ya biashara yako kwa ufanisi zaidi. Lakini faida nyingine ya nane ambayo kwa leo ni ya mwisho ni ya kukuwezesha wewe kuweka akiba au kufanya uwekezaji bila kupoteza dira, kwa sababu tayari unajua namna gani makusanyo yako ya kila siku yako namna gani, pengine unajua na matumizi yako yako namna gani, unabakiza kiasi gani. Unajua kwenye biashara hakutakiwi kuwa na idle cash isiyokuwa na lazima. Idle cash yani ile fedha ambayo yani huendi kununulia bidhaa wala haufanyii investment ya aina yoyote, imekaa tu. Unapokuwa na cash ya namna hiyo, manake wewe unajizika kidogo kidogo. Lakini kama unaweza kuwa na idle cash afu kaenda kuinvest mahali fulani, manake unapata faida nyingine zaidi, faida ya uwekezaji. Kwa hiyo kwa kutumia cash register ya kila siku inakufanya wewe ujue mwenendo wa biashara yako, ujue na uwezo wako wa kuweza kufanya investment mahali pengine kwa ajili ya kupata faida zaidi. Ndugu zangu, kwa kifupi, kitabu cha kila siku cha mauzo au register ya kila siku ya mauzo ni register muhimu sana kama unataka kila wakati wewe kuwa on track, kuwa on board ukiwa unajua kabisa mimi nafanya biashara ya namna hii. Na wakati mwingine watu wanakuwa na biashara zaidi ya moja, biashara nyingine yuko mtu mwingine. Kama huwezi kuweka cash register ya kila siku, manake wewe huwezi kufuatilia ile biashara. Utajikuta unakimbizana na biashara hii, biashara hii inakufa, unakimbizana na hii, hii inakufa, wakati lengo sio hilo. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, nilifikiri leo nikushirikishe hii faida 8 za kuweka register ya biashara katika kuhakikisha tunakuza biashara tunazozifanya. Basi Nikushukuru kwa kunisikiliza. Nimeweka hapo register inafanana namna gani, utaiona ikipita hapo kwenye screen, na wewe uweze kujifunza, ujue kabisa elements za hiyo register ni zipi, na wewe ukaweze kwenda kufanya kama ulikuwa hufanyi hivyo. Na kama una swali lolote juu ya hiyo, basi niko tayari kupokea swali lako na kukujibu, au kama una nyongeza yote ambayo unafikiri tunaweza kuwasaidia wasikilizaji wetu wengine, basi unakaribishwa kutoa comment kule kwenye channel yetu, na hata ukija inbox tunaweza tukaangalia namna gani tunaweza tukasaidia watu wengine kwa pamoja. Na kwa namna hii kwa pamoja tunasaidiana kufanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Nikushukuru tena kwa mara nyingine, endelea kuangalia vipindi vyetu vinavyofuata, and bye for now.